4 mwezi wa 10 tumekuja hapa stendi ya mabasi ya kanda maalum ya kipolisi Tarime Rorya ambayo ni halmashauri ya Tarime, na tumekuja hapa kuendeleza operation yetu ya nchi nzima, ambapo operation imelenga kudhibiti ajali za barabarani. Na kwa hapa Tarime Rorya kazi ambayo tumefanya ni ukaguzi wa magari aina mbalimbali. Wote tunafahamu usafiri wa huku mkubwa kutoka hapa kwenda baadhi ya wilaya ni ile ya usafiri wa magari madogo maarufu kwa jina la mchomoko au Probox. Na yenyewe tumewakagua na tumewapa masharti ya namna ya kubeba abiria kwenye magari hayo. Yale magari yametengenezwa kwa ajili ya kubeba watu wachache, lakini tunashangaa baadhi yao wanabeba watu zaidi ya 10 na mifugo humo humo na viti na vitu vingine vya mashambani na viwandani na vifaa vya ujenzi kwenye gari moja dogo. Kwa hiyo tumeelekeza na kuwapa elimu na kuambia kwamba endapo tuwakamata wakiwa wamekiuka masharti ya leseni yao tutawachukulia hatua. Lakini awali tulianza na ukaguzi wa madereva wa magari makubwa yanayoenda kwenye mikoa mbalimbali na nchi jirani, au tumewakagua viwango vyao vya ulevi, tumekagua leseni yao na tumekagua uzima wa magari. Lengo letu ni kuona kwamba madereva hawa wanakuwa timamu muda wote. Lakini kwa abiria tumewapa elimu na tumewachia namba yetu na ile slogan yetu inayosema paza sauti. Tunao wito kwamba kila abiria apaze sauti anapoona kwamba hali sio nzuri kwenye gari hilo, kwamba anapomwona dereva anapita magari ya mbele bila kuchukua tahadhari, anakwenda mwendo kasi, lakini anafanya vitendo hatarishi na anakunywa vinywaji ambavyo haviruhusiwi huko mbele ya safari, watujulishe, ndio kazi yetu. Kwa hiyo abiria na wenyewe wajumuike na sisi jeshi la polisi kutoa taarifa pale ambapo wanaona kwamba dereva wao anakwenda mwenendo ambao haufai. Na kwa madereva umeona tumekagua leseni ili wanapoendesha magari yaendelee na madaraja ambayo yanaruhusiwa. Wale ambao hawana madaraja yanayoruhusiwa tutawachukulia hatua. Lakini hali kadhalika jana tuliwaambia pale Mwanza kwamba dereva yeyote ambaye atakiuka masharti yake hatuna mzaa, hatuna msalie mtume wala hatutakuwa na simile. Tutawafungia leseni zao, na tunafungia leseni dereva ambaye anakwenda spidi isiyoeleweka, anaendesha gari kwa mwendo wa hatari. Kwa madereva wote wakae chonjo, hii saa yetu ni mbaya kwa sasa hivi. Kaa chonjo, saa mbaya, na hatutakuwa na mzaa na mtu yoyote na dereva yote ambaye anakiuka masharti ya leseni yake au azingatii kanuni na sheria za usalama barabarani.
Naitwa Ibrahim Ambienza Goles, ni mmoja wa abiria katika gari hili ambalo leo limefanyiwa ukaguzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba safari yetu itakuwa salama kabisa. Ni kwamba waendelee na ukaguzi huu ambao wanaendelea kufanya, kwani sasa hivi matukio ya ajali yamezidi kuwa mengi kwa sababu ya uzembe na kutokuchukua tahadhari. Hivyo basi ukaguzi huu unaimarisha zaidi usalama kwa sababu unaondoa zile changamoto ambazo zingesababisha ajali kutokana na uzembe.
Naitwa Sadiki Abdi Mangesanga, ni dereva wa kampuni ya Blue Star. Kwa kweli kutokana na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani alivyoamua mazoezi haya kututembelea, naona anafanya jambo la maana sana, maana wengi wetu huwa wanalala na kujisahau, lakini anapopita hivi kutukumbusha kama hivi tunakuwa tuko makini muda wote. Kwa hiyo nashukuru sana mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, hakuchaguliwa kukaa ofisini tu, ila tunao barabarani muda wote. Kwa maana hata sasa hivi hata kama unajiamini kabisa kwamba ushakaguliwa, unaweza kwenda kufanya uzembe mbele, la hasha, unaweza kumkuta tena Shinyanga anakusubiria, unakaguliwa tena unaingia hatiani. Kwa hivyo nawaasa madereva wenzangu tujitahidi kufuata sheria za usalama barabarani.